Na mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu kwenye kituo chetu cha leo. Hapa ni kwenye Silverex Media ambapo tunakukaribisha siku ya leo kwa kujumuika na sisi, bila kusahau kumshukuru Maulana kwa kutupea siku njema kabisa ambayo tumeweza kupatana hapa studioni. Mimi wako kama kawaida naitwa Komanda Mpokezi, nikiwakaribisha tena mara ya pili kwenye kipindi. Tunaangazia baadhi ya mambo ama baadhi ya maneno ambayo yameweza kubadilisha maana ama kubadilisha, yaani watu wameweza kuibadilisha hata matumizi yake pale tangu kitambo venye tulikuwa tumeizoea. Ni kama vile kuna majina na kuna baadhi ya vifaa ambavyo tulijua tangu utotoni zinatumika kwa maana tofauti, lakini kwa saa hizi zimeweza kubadilisha maana ama watu wameweza kubuni njia zingine za kutumia zile vitu. Tunasema ni misimu inaenda na wakati, lakini pia mambo imebadilika. Kwa mfano saa hizi nasikia kitambo tulikuwa tunajua utawala wa Rais Moi, kiongozi wetu tawala. Siku hizi kiongozi ni jina ambalo linatumika na baadhi ya watu. Hapo ni pale wanakuona wewe ni bwenyenye kiasi ama ambaye ni mtu unaweza chomoa ama toa kitu, ndio utapata unaitwa kiongozi. Ambapo hapo awali kiongozi ilikuwa tu ni jina ya our leaders, viongozi wenyewe. Lakini saa hizi imeweza kubadili maana. Jambo lingine pia nakumbuka pale awali ni kiberiti. Kiberiti sisi utotoni twaijua tu kuwasha moto, kuwasha jiko, kuwasha moto, kuchoma, hiyo ndio ilikuwa kazi ya kiberiti. Lakini saa hizi naona kiberiti imebadili ama watu wameweza kuibunia njia nyingine pale katika kwenye kizazi. Ni pale wanapoitumia kuhakikisha kwamba mtoto anafanana na mamake. Hapo awali sisi hatukuwa na maneno kama hayo. Bila kusahau tukiwa pale watoto wadogo ulikuwa unagonjeka pale na sore throat. Sasa ile soothing effect ulikuwa unanunua Strepsils, unaenda pale unazimumunya na ile sore throat inaweza kuwa inatulia na unapata nafuu. Lakini kadri siku zinavyozidi kusonga, watu wameweza kuipatia maana nyingine pale. Strepsils wanasema unaimumunya vizuri, inafanya kazi zingine ambazo kwa sasa mimi sijazijua vizuri, lakini ni kitu ambacho pia imeweza kubadilisha maana kabisa ukilinganisha na pale ilivyoanza ama tulivyoanza kuitumia pale awali tukiwa watoto wadogo. Kitambo tukiwa wadogo, unaambiwa pale unaenda kutayarisha kukamua ng'ombe. Katika hiyo hali ulikuwa unajua kuna vifaa unafaa utayarishe. Kitu ya kwanza ilikuwa ni maji ya kuosha yale matiti ya ng'ombe kabla uanze kukamua. Pia kulikuwa na kitambara pale ambao ulikuwa unatumia kukausha hiyo maji. Halafu pia ulikuwa unapaka mafuta inaitwa Arimis. Arimis ilikuwa inatumika kukamua ng'ombe. Saa hizi naona imepata maana nyingine, maana ambayo haijakuwa ikitumika pale awali. Kwa hivyo ni maana nyingine. Arimis haitumiki tena kwa ng'ombe peke yake. Sisi wakulima wa ng'ombe bado tunaitumia kwa ng'ombe, lakini kuna watu pale ambao wanaitumia kwa njia mbadala. Ni kwenye Silverex Media hapa ambapo tunaendelea kuangazia baadhi ya vitu ambazo ama mambo ambayo tulikuwa tunajua pale awali tukiwa watoto, na saizi mahala tumepika yameweza kubadilisha maana ama ina matumizi mbadala. Ni kwenye Silverex Media hapa, mimi kama kwa kawaida ni mkomanda mpokezi. Mpenzi mtazamaji, msikilizaji, popote ulipo, tutumie arafa yako hapa ukieleza, je, ni jambo gani ambalo umekuwa tangu utotoni ukijua lina maana fulani, lakini saa hizi katika miaka ya kisasa 2020, 2021 na hapo awali unapata maana imebadilika pale. Tuma arafa kama kawaida, hapa tutaendelea kuzipokea na kuzisoma. Mimi wako Komanda Mpokezi, naendelea kutegea hizo arafa zenu.